Ananibebea nini?
So madam, what there is, vile iko nimeongea na yeye and haku differentiate between Okolea Kaana Kameru and the project.
Amenibebea nini? That is the question. Tumemwambia hata hao wote wanasikiza.
Hey.
Nilimwambia hii sio Okolea, ni project ya serikali. Ali insist na alikuja wakati tunaomba.
Then we are very sorry for that. Maybe he did not understand. You are sorry.
Tulimwelezea vizuri na nikasema vizuri.
Amesema yeye mwenyewe hakuelewa.
Hizi cameras zilikuwa pale from the word go na zilimulika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hawezi jipatia excuse ya kujua ni nini. Nilimwambia please, please, please. This is a government thing, you can see even the labels za serikali. Aka insist ya kwamba hapana, ametumwa na wakubwa anikujie.
Hakuna mkubwa amemtuma madam. Tupatie nafasi twende tu sort out the issue.
Kama hakuna mtu alimtuma, alijituma yenyewe, then he should apologize before the cameras. Kwa sababu this is
Face the camera.
Kama alijituma apologize.
Mistaken identity.
It was mistaken identity, madam. Sorry. Madam Governor, it was just, ilikuwa inakusudiwa, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi.
Kama vile mmesikia OCS hakujua ya kwamba kuna Okolea Kaana Kameru na kuna another project yenye wanapeana ng'ombe, mlinzi wa ng'ombe, mtu ya kukamua na kupeleka ripoti. So yeye wakati aliambiwa kuna Okolea alifikiria ni ile Okolea ilikataliwa. Kwa hivyo msimuone. Kesho mko na yeye anawalinda usiku. Ni yeye tu mtapigia hata saa hii. Hata ukipigwa ngeta pale. Sawa basi.